Hii ni Sauti ya Mtunzi. Mkononi mwangu kuna kitabu hiki cha Shetani wa Kibuki, mwandishi Ali Othman Masoud, kama unavyokiona. Kuna rangi nyekundu, najua wewe Simba. Pengine kuna shetani humu, kuna madamdamu, kuna rangi nyeupe hapa pia, lakini hii ganda lenyewe ni ganda jeusi.
Jeusi.
Ulitaka kusema nini kwa rangi hizi bwana?
Wajua maji ndio mchokoze sana. Kwa hiyo lakini si chokozeki sana. Peji imejieleza na rangi imejieleza kwamba shetani unafahamu ni kiumbe. Ni kiumbe. Kibuki ni utamaduni. Shetani utamaduni, lakini ndani yake una tunafahamiana vizuri eh?
Bado eleze, sijafahamu.
Shetani ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu kwa imani yetu ni kwamba ni katika kiumbe ambacho kimepotea. Kilimkufurisha Nabii Adam, ikamtoa katika pepo ikaleta katika hii dunia.
Ndio.
Shetani. Kibuki, huyu shetani ni wapi? Ni wa Kibuki. Nini Kibuki? Kibuki ni utamaduni ambao umeasisiwa upande wa kaskazini mwa Madagascar na jamii wanaitwa Sakalava. Utamaduni huo ulisafiri na kusafirishwa, ulisafirishwa na kusafiri, kukubali kusafirishwa kupitia maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Ilipita Komoro, lakini imekuja ikananga upande wa Zanzibar. Huyu ni dada analia, anapiga kelele kuonesha aliyomo katika nafsi yake, lakini nafsi yake imechafuliwa kwa hii
Shetani.
athari ya hii kibuki. Tunafahamiana vizuri eh? Sijui unataka nisimulie kwa cover page.
Nitaka nipate tu najua kwamba kuna watu baadaye watakuja kufanya uchambuzi, lakini kwa ufupi tu, hebu niambie Farida hapa kwenye hicho kitabu.
Yes. Yes, yes, yes. Aha, good. Ni kwamba hichi kitabu kwa ufupi kina wahusika tofauti tofauti, lakini wa kwanza ni Faudh Awadh Karama na kuna mke wake anaitwa Farida Jamal, lakini na mwingine anaitwa Fadia binti Abdallah katika hichi kitabu.
Ndio.
Farida ni binti Jamal, ametoka pwani ya Kenya, Mpeketoni. Alikuja olewa katika sehemu ya Unguja. Na Fadia ni mtoto wa nje ya ndoa ambaye amezaliwa na baba yake Faudh Awadh Karama. Lakini kwa sababu tuna utamaduni wa kuficha watoto wetu kwamba ni aibu kwamba tumezaa nje ya ndoa, kusema mtoto ni wa kwangu, unambadilisha. Mfano alikuwa aitwe Fadia Awadh Karama naye, lakini akaitwa Fadia Abdallah. Kwa walipokuwa yeye na kaka yake hawakuambiwa kama ni ndugu, waliambiwa ni mtoto wa shangazi na mjomba.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni mtoto wa shangazi na mjomba, na katika mila na desturi zetu shangazi na mjomba unaoana. Kwa hiyo hawa watoto wakapendana, hali ya kuwa ni wa baba mmoja.
Ndio.
Lakini mama mtoto, baba yake mama yake huyu Faudh Awadh Karama alikataa kuolewa huyu Fadia kuolewa na huyu. Tunafahamiana vizuri, lakini alikuwa hamwambii kwa nini ndoa isifanyike.
Ndio.
Kwa hiyo ndo moja kwa moja huyu bwana akakasirika, akaenda zake Mpeketoni kumwoa huyo binti anaitwa Farida Jamal.
Ndio.
Akaja naye Unguja. Tunafahamiana vizuri eh? Alipofika Unguja hapo ndo akakutana na haya mambo. Kwa hiyo siku moja amekaa katika sehemu, akatokea mwanamke mmoja anaitwa Salata. Salata kaida yake ni kusalitisha watu. Kwa hiyo akaenda kwa huyo binti, akaambia, una habari wewe? Wewe umeolewa katika nyumba ya watu bwana. Huyu bwana mume wako ni mtu tabia hizi mbaya zote alimpa. Kwa hiyo yule mwanamke akakasirika. Tunafahamiana? Na kukasirika, baadaye akatokea Fadia. Tunafahamiana kwenda kwa Farida, akampa sifa kama zile kule. Na sitoshe akaenda akamuonesha picha hizi za kileo baina yeye na yule.
Ndio.
Hapo akatafranika.
Aha.
Kwa hiyo mmoja baada ya mmoja ikani sababu ya yeye kupata tafrani. Kwa hiyo kilichotokea baada ya hapo, kwa sababu ana stress nyingi, akataka kupumzika, alitaka kuulainisha moyo wake. Kwa hiyo akasikia ngoma somewhere. Ngoma inapigwa, akenda. Tunafahamiana vizuri eh? Alipokwenda huko kwenye ngoma ndiko akakutana bwana mmoja anaitwa Makame Mbwembwe. Bwana Makame Mbwembwe mpigaji ngoma na tarumbeta huko yuko, ndo hayo mbwakachoka sijui na nini. Alipokutana nao huko huko walikuwa na ibada yao mbili, na ibada ya kwanza ni kucheza ngoma, lakini wana ibada nyingine ya ngoma kibuki. Hii ngoma ya kibuki kama nilivyosema ni utamaduni ambao umetoka na Sakalava. Sakalava ni watu, jamii za watu wanaishi Madagascar kaskazini.
Ndio.
Kwa hiyo moja katika nini yao wao ni kulewa huko, lazima alewe, kwa mwanamke kwa mwanamume, mavazi yao ni meusi. Umeona this cover ni kwa sababu Hawavai hii, wao just wao ni wana negation ya hii page ya rangi hii, kwamba wao shakalava au hawavai nguo nyeusi.